Ilionekana kuwa Bwana Tundu Lissu mwenyewe aliwachapa vijembe. Wakati mwingine alikuwa anawatolea kauli kalikali pale na anaziambatanisha pia na vifungu vya sheria. Leo niko mwingi wa furaha na nachukua fursa hii adimu kukupa mkono wa tahania kwa kuwa umefungulia idhaa hii tena. Ni nyinyi ambao mnafanya idhaa hii kupata kupaa katika kilele na hadi mwisho tutafika kileleta. Umekuwa mtazamaji mwema, na hivyo basi nikukukumbusha tu kuwa leo tumepata kufika wafuasi 500 katika idhaa hii. Pongezi kwako, kongole kwako, kongole kwa idhaa yetu. Hivyo basi tupate kuikuza zaidi na zaidi ili tukapate kusikika karibu na mbali pia. Asante sana mpenzi msikilizaji, karibu tena. Leo hii tumetua hapa mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, na hivyo basi tunafululiza hadi huku katika mji wa Kisitu ambapo mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Chadema katika Jamhuri ya Tanzania anapandishwa kizimbani ili kukabili kesi yake ambayo ametuhumiwa uhaini na mashtaka mengine mbalimbali, ambapo wengi wanasema kuwa mengine ni ya uchochezi. Hivyo basi mpenzi msikilizaji, alipofikishwa kotini, koti lilikuwa limejaa pomoni. Pia yote yaliyokuwa yakiendelea pale kotini yalipeperushwa moja kwa moja kupitia vyombo tofauti tofauti. Hivyo basi ilikuwa ni fursa kwa watu wote walio ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Tanzania na hata wale walio nje kupata kusikia na kuona yote yaliyojiri. Basi mpenzi msikilizaji, Bwana Tundu Lissu tunajua ya kuwa katika kipindi kile cha mwisho alipokuwa hapa kotini aliamua kusimama na kujiwakilisha mwenyewe. Jambo hili lilipelekewa na yale mazingara ambayo alikuwa amewekewa akiwa pale jela, ambapo alisema kuwa ilikuwa ni vigumu yeye hata kupata nukta moja ya kuongea na wakili wake wanapomtembelea pale jela. Pia vile vile alikuwa na malalamiko tofauti tofauti, sababu alisema kuwa amenyimwa hata uhuru wa kuabudu, hana nafasi ya yeye kuongelea na Mungu wake. Hivyo basi jambo hilo alileta katika kwa hakimu pale kotini katika kile kipindi cha mwisho alipokuwa pale. Na pia alilalamikia uhuru wa kufanya mazoezi. Alikuwa amewekwa katika gereza ambalo limefungwa kila upande, na pindi anapotoka ama anapokuwa na fursa yoyote ya kanyaga nje, basi alikuwa anaandamwa na askari wawili kila muda, kila mahali. Hivyo basi kumpelekea hata kukosa uhuru wa kuweza kufanya mazoezi. Alipofikisha hoja hizo pale kotini, hakimu mkazi aliamuru kuwa vitu hivyo haende akashughulikiwe. Naye aliporudishwa kule gerezani, basi mambo haya yote alipata kupewa. Cha kwanza aliletewa padri ambaye alishiriki naye na akamjenga kiroho. Vile vile pia akapatiwa fursa ya kuweza kupatana ama kuongeleshana na wale ambao walimtembelea. Anasema mwenyewe kiko kijumba kidogo ambacho alikuwa anapewa nafasi, basi anaweza kuwasiliana ama kuongea na wakili wake ama yoyote yule ambaye amemtembelea pale. Vile vile pia anasema alipewa nafasi nzuri ambapo aliweza kufanya mazoezi na kupata hewa safi akiwa pale jela. Na hivyo pia akampendekeza kuwa hakimu asichukue nafasi hiyo kuona kuwa mambo yamekuwa mazuri mle jela kufikia kiwango cha kutaka akae zaidi huko. Kwa hivyo alilopanda nalo katika kizimba na ambao alijisukuma sana ilikuwa ni aidha wale mawakili wa jamhuri waamue kutupilia hiyo kesi mbali kwa sababu wamekosa ushahidi wa kutosha, au wapelekane basi kule katika mahakama kuu. Hizo ndo zilizokuwa kauli zake mbili ambazo aliziweka bayana na akazililia na akasikizwa. Pia wale mawakili wa jamhuri walipopata fursa waliweza kupinga hoja hiyo na vile vile pia kupeana vipengele vinavyoambatana na yeye kutokubalika hivyo. Basi yule hakimu pia alipata muda wa kusikiza pande zote mbili. Ingawaje tuliona pale kuwa wale mawakili wa jamhuri walikuwa wakati mwingine wanapata wakati mgumu kueleza ama kujieleza ama kuweka kila kitu sawa, kwa sababu tunajua kama kawaida, ikiwa wewe umemshtaki mtu, basi yule mtu huwa bado yuko huru, na wewe unatakiwa katika juhudi zako zote uweze kuonyesha ile koti ama uweze kudhibitisha kuwa Mtu yule basi kama ni kitendo alikitenda, kama ni kosa alilifanya, bila kuonekana kuwa na shauku yoyote, basi kazi hiyo huwa ni ngumu sana, haswa kwa mawakili. Lakini wale ambao wamebobea kama wale mawakili wa serikali walijaribu sana, ingawaje kwa mtazamo mwingine ilionekana kuwa Bwana Tundu Lissu mwenyewe aliwachapa vijembe. Wakati mwingine alikuwa anawatolea kauli kalikali pale na anaziambatanisha pia na vifungu vya sheria, hivyo basi kupelekea wale kupambana nao. Lakini kwa ukweli ni kuwa Bwana Tundu Lissu mwishowe uliamuliwa kuwa atazidi kusalia korokoroni na kesi yake itapata kusikizwa tena tarehe 15 mwezi huu wa Julai mwaka wa 2025. Alipata kulalamika sana na kusema kuwa yale mazingira yote ambaye yanaendelea pale, yale ambaye anapitia, alipata kulalamika sana na kusema yale yote ambaye anapitia pale katika jela basi hastahili, na iwapo kwa njia yoyote ile mawakili wa serikali wako na ushahidi wowote, basi wanatakiwa wafanye halahala, kwa sababu sasa ni takriban siku 83 na yeye bado anazuiwa, ilhali wale mawakili wakisema kuwa wanazidi kukusanya ushahidi kamili na kuweka pamoja. Iwapo Bwana Tundu Lissu atakuwa nje, basi wanasema kuwa huenda akakoroga ule ushahidi. Hivyo basi ni kusema azidi kusalia mle ndani ili kwa wakati wowote ule wawe na uhuru na nafasi nzuri pia ya kuweza kuendelea kukusanya ule ushahidi. Hivyo basi hakimu mkaazi alipata kutoa kauli yake hapo mwisho, na pia vile vile kuwapatia mwelekeo wa vile ambavyo wanatakiwa wajibebe ama wawe wakiwa wakati wanapoingia kotini. Kwa wakati mwingine inaonekana kuwa wakati watu wanapoingia kotini wanapoteza asilimia kidogo ya nidhamu. Kwa hivyo alijaribu pia kuyaweka mambo hayo sawa, ili kila mmoja anapoingia kotini ahakikishe anabeba heshima yake. Tukumbuke Bwana Tundu Lissu pia amebobea kisheria. Yeye ni mwanasheria mzoefu, kwa hivyo hata anapotoa hoja zake ama kuweka kauli zake bayana, haonekani kuwa na ghadhabu, anaziweka vizuri, na kwa upande mwingine pia anajaribu kuweka utani na furaha ndani yake, hivyo basi kufanya kesi yake isiwe ya kuchukuliwa na hisia za juu zaidi. Ingawaje wengi wanaomwenzi wanaonekana kuwa wameghadhabika sana mioyoni mwao kumwona vile Bwana Tundu Lissu anakuja pale akiwa chini ya ulinzi mkali, na vile vile pia wakati anaondolewa pale unapata wale maaskari wamemzingira, vile anavyoongea wote wamesimamishwa pale kando yake, basi inaonekana kuwa ni kama hajapata ule uhuru ambao wafuasi wake wangependa kuwe nao. Pia Bwana John Heche alipata kuhudhuria kile kikao cha pale kotini na alionekana kuwa wa hasira sana, ingawaje alikuwa kimya hadi mwisho. Lakini tunajua katika hotuba yake ambaye alitoa hapo awali alisema kuwa Bwana Tundu Lissu anafaa kuachiliwa haraka iwezekanavyo bila kuwekewa mashtaka yoyote. Hayo basi alisema kuwa ndiyo matakwa ambaye yamewekwa kabisa na chama cha Chadema. Hatimaye alipokuwa ananyanyuka pale kizimbani, alipata kugeukia baadhi ya wafuasi wake na kuambia kuwa karibuni atakuwa nje, na atakavyokanyaga kuwa huru nje, mambo yatakuwa mchaka mchaka. Bwana Tundu Lissu si mchache kwa furaha na pia kwa kujieleza. Kauli zake huwa anaziweka katika hali ambayo hata ukiwa na hasira basi zinavunjika. Hebu tupate kumsikiza hapo.
Kwa hiyo mheshimiwa, my demands zilisaidia kufanya mabadiliko. Na nashukuru ulinisikiliza mheshimiwa, ulinipa muda nikueleze ya mle. Kwa hiyo kuna hayo yamerekebishwa. Tuko tunaenda vizuri. Ila sisemi tunaenda vizuri niendelee kukaa mle.
Sawa. Hamna shida.
Hayo mheshimiwa.
Nikitoka ni mchaka mchaka. Nikitoka tuko barabarani. Hayo ya jaji, ya yule jaji mwingine yule tutajuana nayo nani?
Mpenzi msikilizaji, basi kama haujajiandikisha, naomba ukafanye hivyo ili wakati huu tukapate kupalia hadi kufika 1000. Natumai tukiungana tutapaa na tutahakikisha pia idhaa yetu inapaa juu ikafikie wengi ili tukapate kunufaika kila wakati. Asante sana kwa kuchukua fursa hii kusikiza kanda hii hadi toleo lijalo. Asante.